Mkimbizi mmoja aliyetokana na vurugu za mapigano yanaendelea nchini Sudan Kusini amesimulia namna alivyokatwa sikio na kulazimishwa kulila. Mkimbizi huyu ambaye jina lake limehifadhiwa kutokana na sababu za kiusalama, akiwa katika kambi ya Yambio iliyo chini ya ujumbe wa kulinda amani ya UNMISS nchini Sudan, amesema hatosahau usiku mmoja aliokimbia usiku kucha baada ya kuvamiwa na watu wenye silaha waliokuwa wakiua raia katika kijiji chao katika eneo la Tambura huko katika jimbo la Equatoria Magharibi nchini Sudan Kusini. Akinukuliwa amesema kuwa walitokea ghafla na kunielekezea bunduki, wakaniamuru niketi. Walituvua viatu na kuanza kutoa mali na kutupeleka katika eneo la Nabiama. Walinikata sikio na kumuua ndugu yangu John. Niliogopa sana wakati nikisikia kisu kikiwa sikioni kwangu. Walilikata wakalitupa chini na kuniuliza ikiwa nitalila sasa hivi. Mshambuliaji mwingine alitudhihaki kwa kutuuliza ikiwa watuchinje mahali pamoja tukiwa chini ya mti mmoja mkubwa hivi. Dakika hiyo niliposikia hivyo nilijua watatuua na ni bora nikimbie tu kuliko kupigwa risasi hadi kufa. Nilipoanza kukimbia nilisikia watu watatu wakipiga kelele, mayowe yaliyozimika ghafla. Nilitembea usiku kucha mpaka kufika katika kituo cha polisi na ndipo nikaripoti. Lakini kwa sasa jambo bora tunaloweza kuwa nalo kwa sasa ni amani tu. Tumeishi kwa muda mrefu sana na mizozo, mashambulio, alisikika bwana huyo. Mkuu wa ofisi ya UNMISS mjini Yambio, Christopher Murenga, yeye akasema kuwa kazi yao ni kufanya juhudi za kutoa wito kwa serikali ya Sudan kusitisha mapigano. Wiki iliyopita mamia ya watu walijumuika katika ibada ya kijamii ya kuomba amani iliyoandaliwa na vikundi vya dini vya Equatoria Magharibi, ikiwa ni juhudi za kutafuta amani na kumaliza machafuko katika eneo hilo ambalo awali lilitegemewa kwa kilimo. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo na kisha bonyeza alama kengele kujuze kadri tunavyozidi kukuletea taarifa mbalimbali kutoka hapa hapa Simulizi na Sauti. Lakini pia kwa sasa tuna blog yetu ambayo unaweza kuingia tu pale Google ukasearch kwa kuandika www.sns.co.tz, utatupata na kila habari utaipata, hata ile ambayo kwingine huwezi kuipata. Mimi naitwa Harith Jaha.